Sisi kama Asas Dairies mwaka huu kuadhimisha siku ya unywaji maziwa duniani tumekuja na kauli mbiu ya mpe mtoto maziwa. Tunaendelea na zoezi la ugawaji maziwa mashuleni bure, na lengo letu ni kufikia zaidi ya watoto 36,000 ambao wanasoma katika shule za manispaa za Iringa za nasari na za msingi. Tumekuja na kauli mbiu hii kwa kutambua umuhimu wa unywaji wa maziwa kutokana na takwimu za Shirika la Afya Duniani inataka kila mtu kunywa sio chini ya lita 200 ya maziwa kwa mwaka. Tumeanza zoezi hili na tutaendelea mpaka kilele cha kuadhimisha siku ya unywaji maziwa ambayo itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 6. Kama tunavyofahamu, maziwa ni lishe bora na ina virutubisho vingi sana, ukizingatia maziwa yetu ni halisi na ya ng'ombe. Tunatoa wito kwa wazazi na jamii kwa ujumla kuwa na utamaduni wa kuwapa watoto maziwa ili kuondokana na tatizo kama la udumavu na la utapiamlo. Sisi kama Asas Dairies tutahakikisha zoezi hili litakuwa endelevu na sio tu kwa kuadhimisha wiki ya maziwa. Napenda kutoa shukurani za dhati kwa uongozi wa manispaa ya Iringa kwa ushirikiano mkubwa ambayo wametupa kuanzia zoezi hili limeanza, na wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa zoezi hili linavyoendelea. Vile vile nitoe pongezi na shukurani kwa shule zote za manispaa ya Iringa pamoja na walimu, walimu wakuu na wanafunzi kwa ujumla, kwani peke yetu tusingeweza. Asanteni sana.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.